Tumetambua jitihada kubwa anazozifanya za kuendeleza football katika eneo analotoka hilo hilo la Ikungi, kwa maana amekuwa akiendesha mashindano kwa muda kama wa season ya tatu sasa. Huko nyuma hatukuwa tuna taarifa wakati anaendesha mashindano, lakini kwa mwaka huu tumeshiriki kuyafungua mashindano, kuyaandaa, kutoa kibali na tumeyafunga mashindano. Mashindano yalikuwa zaidi ya miezi 3, yalikuwa yana timu zaidi ya 20 na ametumia zaidi ya miezi 3 kwenye uendeshaji. Kwa hiyo ni mashindano makubwa ambayo sisi kama chama lazima tuyatambue, lakini tutambue jitihada za stakeholders kama hawa wanachokifanya. Kwa hiyo sisi kama chama tunapotambua jitihada hizi, tunatoa award, tunatoa appreciations kuwa tumetambua uwepo wako katika eneo hili.
Naam, labda kwa wadau wengine unawaambiaje kama hiki ambacho chifu amekifanya?
Huu ni mfano wa stakeholder wote ambaye wako kwenye tasnia wanaweza kufanya ile alilofanya chief. Lakini na kuna wengine wanafanya, sio kama hawafanyi. Tatizo ni sisi chama kufahamu. Unaona, kuna watu wanafanya mashindano, unakuta mashindano hayana vibali yanachezwa, lakini mashindano haya sisi tulishiriki kwenye kuyaandaa, kuyafungua na kuyatengenezea taratibu ya kuchezwa. Kwa hiyo tumeshiriki kwenye kila hatua, na ndio maana utaona tumeyatengenezea utaratibu mpaka tunaenda sasa kutafuta chama cha soka cha Ikungi, kwa sababu tumepata mdau ambaye anaweza kutusaidia kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tunawaambia wadau, tunajua wanaendesha mashindano, lakini kufuata taratibu ndio jambo ambalo linakuwa shida. Kwa hiyo usipofuata taratibu, sisi hatuwezi kuyatambua hayo mashindano hata kama tutakuwa tumeyasikia. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wanafanya kazi karibu na chama cha mpira wa miguu. Lengo ni kusaidia taaluma, si kwa nia nyingine yoyote.